Naam, tunaendelea kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na mtazamaji, hivi sasa tunaangazia macho katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Zaidi ya watu 100 wamejitoa na kujiunga na masomo ya uongozi wa vijana, huku watu 38 wakifuzu mafunzo hayo na kupewa pini za Master Guide katika kambi la vijana huko jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Tunaungana na mchungaji Harun Kikiwa aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Kanoge kumenoga. Kambi la kwanza kufanyika toka Lake Tanganyika Field ianze mwaka 2020 lahudhuriwa na watu zaidi ya 1000. Kambi ambalo limefanyika maeneo ya Kanoge yaliyoko katika mkoa wa Katavi. Mambo mawili ya pekee katika kambi hili, watu 28 wamebatizwa, lakini vijana 38 wamehitimishwa kama master guide wa kwanza kabisa katika Lake Tanganyika Field toka ianze.
Tumekuwa na vijana wa tafuta njia, tumekuwa na vijana mabalozi pamoja na vijana wavumbuzi pamoja na viongozi wao. Hili kambi lilikuwa ni kambi la mafunzo, mafunzo mbalimbali ya kuwasaidia vijana kuhitimu madarasa yao na nishani zao. Pia tumekuwa na mafunzo ya uongozi katika kambi hii. Kwa ujumla, kwa nini tunafanya kambi hizi? Lengo letu hasa kufanya kambi kama hizi, kwanza ni kuwajengea vijana ukakamavu, kuwajengea vijana ujasiri, lakini pia tunakuwa na kambi kama hizi kuwasaidia vijana katika kumjua Mungu kwa kutumia maumbile ya asili. Wanapoona miti, wanapoona wanyama, wanapoona uoto wa asili, wanajua kwamba yuko Mungu wa mbinguni ambaye kwa kweli ndiye muumbaji wa vitu vyote hivi. Tunawafundisha pia masomo ya ujasiriamali, tunawafundisha masomo ya uwakili na mengine mengi mengi ya kutosha. Na vijana wanapata furaha, maana wanakutana pamoja mitaa mbalimbali, makanisa mbalimbali, wanakaa pamoja kambini hapa, wanashirikiana program pamoja. Kwa hiyo kwa kweli kambi hizi zinasaidia sana vijana kujifunza kwa wenzao. Usiku wanafanya program, kila mtaa wana program zao, na wengine wanakaa wanajifunza. Kwa hiyo kwa kweli ni mbaraka mkubwa sana kuwa na kambi kama hizi. Katika Lake Tanganyika Field, hili ndio kambi la kwanza tangu field imeanzishwa. Ndio ni kambi la kwanza kubwa la field na limekuwa na mbaraka mkubwa, maana tumehitimisha Master Guide wapya 38 na tumekuwa na ubatizo wa vijana waliojitoa 28. Unataka nini zaidi? Kwa kweli tumeshukuru Mungu sana kwa mafanikio hayo. Wito wangu ambao ninautoa ya kwamba hizi kambi za vijana zimekuwa zikileta mwamko wa maisha ya vijana na mwamko wa idara ya vijana. Kwa hiyo kila mahali tunaposikia kuna kambi za vijana katika field na conference za union hii, chonde chonde wazazi tuwaruhusu watoto wetu waende kwenye kambi wakajifunze. Wanaporudi hawawi wale wale, watakuwa wamebadilika. Na natoa wito tena mwingine kwamba chonde chonde wachungaji wa mitaa, wazee wa makanisa, tushirikiane na wazazi na uongozi wa kanisa kuhakikisha kwamba kila wakati tunapokuwa na tukio kama hili, basi tunawahamasisha wazazi ili kwamba walete watoto wao kwa wingi, maana kwa kweli watoto ambao hawajaja kwenye kambi kama hii ya hapa Kanoge wamepata hasara kubwa, hata kama wataambiwa haitanoga kama wale ambao wameshiriki hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hili kambi la Kanoge la field la vijana ni mwanzo tu, lakini bado tuna mipango mikubwa ya kuendesha makambi mengine yatakayokuwepo mbele. Chonde chonde, naomba tushirikiane na tutaona matokeo yake makubwa, maana Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache hata atakapokuwa mzee.
Tunamshukuru Mungu ya kwamba katika siku ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 6 tumehitimisha kambi hili la vijana ambalo kwa kweli lilikuwa limejikita hasa kwa watafuta njia. Uhamasishaji haukuwa rahisi, maana kwa kweli matarajio yetu ilikuwa ni kwamba angalau tuwe na vijana zaidi ya 2000. Lakini basi tunamshukuru Mungu ya kwamba angalau tumefikia vijana karibu 1000 ambao wamehudhuria katika mkutano huu. Na tunashukuru Mungu ya kwamba tunaendelea kuona mwamko na yale ambayo vijana wamejifunza katika makambi haya yamekuwa ni ya pekee sana. Tumeona vijana wakiwa na hamasa, wakihamasika kabisa, wako tayari kuweza kuendelea kulitumikia kanisa, kuendelea kumtumikia Mungu kupitia vipawa na talanta ambazo Mungu amewapatia. Na kwa sababu hiyo basi ninaendelea kutoa mwito na mwaliko kwa wazazi. Ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wametoa ushirikiano kuwaleta wa vijana, kutoa fedha zao, kuwasapoti vijana ili kuweza kufika katika kambi hili katika maeneo haya ya Kanoge. Ninawapenda kuwashukuru pia wachungaji wa mitaa ambao pia wamehudhuria na wale ambao hawajafika, lakini kwa hamasa walioifanya kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na idadi hii ya vijana 1000. Katika makambi ambayo yamewahi kufanyika huko nyuma, tunashukuru ya kwamba mwaka juzi pia tulikuwa na kambi ambalo lilifanyika kule Kisumba ambao lilikuwa na watu karibu 800. Sasa tunapoona ya kwamba kambi hili tumefikia angalau wahudhuriaji 1000, tunaiona hatua, tunaona mafanikio na maendeleo.
Katika kambi hili vijana wote waliohudhuria pamoja na wanakambi wote tumekuwa na mambo mengi ya kujifunza, tukitiana moyo, lakini kikubwa kuandaa pia Master Guide kwa ajili ya kuhitimu kozi ya Master Guide. Kipekee katika kambi hili ambacho nataka kukizungumzia ni kuzinduliwa kwa kozi maalum ya SYL. Kozi hii mkurugenzi wetu wa vijana wa Union Pastor Joseph Dizombe amezindua rasmi leo, na zaidi ya wanakambi 100 tumejitoa kwa ajili ya kujiunga na darasa la SYL tukitarajia kuhitimishwa mwakani. Mungu amekuwa ni mwema sana, tumeanza salama na hatimaye tumekuwa na miisho mizuri. Kipekee sana, Mungu akipenda tutakuwa na kambi lingine tena la field mwaka 2022 kule katika kanda ya Songwe. Nitumie wasaa huu kupenda kuwakaribisheni wote.
Na imekuwa ni kambi langu la kwanza kuhudhuria katika kambi hili la Kanoge, na nashukuru Mungu ya kwamba nimeweza kuhitimishwa kwa kozi ya Master Guide na kuwa Master Guide. Jambo ambalo nimeliona katika kambi hili ambalo ninaomba katika kambi jingine liweze kuboreshwa ni namna nzuri ya ukambikaji. Namna nzuri ya ukambikaji. Na katika kambi hili tumeweza kupata kiapo, na mimi kama kiongozi wa kanisa ninaahidi kuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa kanisa ili kuweza kuwafundisha vijana wa PF pamoja na Adventurers katika mafundisho mazuri ya kanisa.
Toka kuanzishwa kwa field yetu hii ya Lake Tanganyika, hili ni kambi langu la kwanza kuhudhuria, na kiukweli nimefurahishwa na mafunzo mbalimbali tuliyoyapata, lakini japokuwa ilikuwa na mchaka mchaka mwingi na mambo mengi, nimefurahishwa kwa sababu nimeongeza ujuzi na nimefurahia sana. Kwa makambi mengine ambayo yanakuja, ningependa tuweze kuyaboresha vizuri na kuongeza mambo tu yale ambayo tunaona sisi wenyewe kwamba hayajakaa vizuri. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wetu na wakufunzi wetu waliotufundisha. Tunashukuru kwa kutupatia ujuzi waliotupatia. Na kama mimi Master Guide ambaye nimehitimishwa leo, naahidi kwa neema za Mungu, kwa sababu ninapenda watoto, kwamba tutasaidiana pamoja na kanisa katika kuwalea watoto na kueneza ujumbe ulimwenguni.
Kiukweli nasikia raha, nasikia furaha kubatizwa. Pia nashukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa upya, nimezaliwa katika maisha mengine. Nimeuvua utu wangu wa nyuma na kuvaa utu upya. Sasa Yesu anatawala katika maisha yangu na sasa Yesu yu ndani yangu. Pia nina wito kwa wenzangu, vijana wenzangu mlioko mbali na Mungu, mlioko mbali na upendo wa Kristo. Tunawakaribisha sana katika makambi ya vijana. Ni makambi yenye vitu mbalimbali, utajifunza vitu tofauti tofauti.
Kukuletea habari hizi kutokea hapa Kanoge Katavi, mahali ambako kambi limehitimishwa, ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa wa Lake Tanganyika Field.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika mbiu ya kusini.